Mwenyekiti na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na karibia miaka 3 ya kukusaidia, na nakujua sana hupendi kusifiwa, lakini leo nitavunja mwiko. Kama utanitumbua, unitumbue baada ya uchaguzi. Nataka kuvunja mwiko wa kukushukuru na kukusifu. Kama ulivyosema, hapa ni nyumbani. Niko hapa kuombea kura kwa wakwe zangu na mashemeji zangu. Mke wangu hatoki mbali, kama kilomita 3-4 kutoka hapa. Mwaka 94 nilioa hapa, ndoa ya wake 4, lakini miaka 25 amebaki mmoja huyo huyo. Kwa hiyo huko kwa watu ambao wakishakupa mke, hata kama ni ndoa ya wake 4 inageuka kuwa ya Kikatoliki. Kwa hiyo nakuombea kura kwa mashemeji zangu na wakwe zangu, lakini na wafanyabiashara wenzangu ambao nimefanya nao kazi hapa. Nafurahi sana kwamba sasa meli inafanya kazi. Wale ambao wanauza ndizi kama mimi miaka ya 90 watasafirisha ndizi kwa bei nafuu sana. Na kusifu sana kwa jambo hilo, si jambo dogo. Lakini hata kuniteua mimi, kwa watu ambao nimepiga nao kokoto wananijua, ambao nimewasombea matofali, naendesha magari ya J-Fong mnanijua. Leo mimi Bashiru umenitoa jalalani. Lakini siri ya kutoka jalalani ni elimu, na ndicho unachokifanya. Mwalimu alisema, ukitaka kumsaidia maskini usimpe pesa, somesha mtoto wake. Katika yote unayoyafanya na kusifu katika hilo. Nimesomea hapa Ihungo. Nilipokwenda nikiwa katibu mkuu nilishangaa, ningepotea. Imebadilika sana. Wanaosomea pale na hakika watakuwa na mchango mkubwa kama unavyofanya wewe na mimi. Shule zetu za Kahororo, Rugambwa na Bukoba Sekondari zimekarabatiwa kama shule zote nchi nzima, shule zinazoitwa shule kongwe, ikiwemo shule ya Sengerema ambako wewe umekuwa mwalimu. Na kusifu sana kwa kuendelea kuwa na msimamo wa kujali wanyonge. Hii sifa sio sifa yako ya urais, ni sifa ya kudumu ya maisha yako. Uliofanya kazi nao ya ubunge kabla hujawa rais, akiwemo marehemu Kinyondo ambaye mimi nilikuwa meneja wake wa kampeni, alikuwa anakusifu sana kwa msimamo. Nimekutana na mwalimu mmoja pale Muleba, nimechukua namba yake, nitakupa uwasiliane naye. Umefundisha naye Sengerema Sekondari. Anasema anavyokuona leo ndivyo alivyokuona Sengerema, hubadiliki. Kwa hiyo unastahili kuwa rais wa nchi yetu, unafaa kuwa kiongozi wetu. Lakini kikubwa unachokifanya, umeanza kuonyesha thamani ya uongozi na mzigo wa uongozi. Sidhani kama kuna mtu mwenye akili tamamu atakimbilia kuwa rais kwa namna unavyochapa kazi. Na mnaoona wanapita pita kuomba urais waogope kama ugonjwa wa ukoma. Mwalimu alisema, mimi nimekaa na wewe, kiwango cha uchapakazi wako, umakini wako, ukweli wako, msimamo wako ni kiwango cha hali ya juu sana. Ni kazi ya mateso. Mimi mwenyewe siutamani urais hata kidogo. Ni kazi ngumu ndugu zangu.
Kwa hiyo mpeni kura mashemeji zangu, wanafunzi wangu wengine nawaona hapa, niliosoma nao akina Jafari wako wapi? Jafari oye! Kwa hiyo hapa natamba mitaa yote hapa najua, na mji huu umebadilika sana, na kama tukipata umeme wa kutosha na wa uhakika na maji ya kutosha na ya uhakika na hizi meli zinazojengwa na daraja la Busisi linalojengwa na mbuga ulizozianzisha za utalii na kiwanja cha ndege cha Bukoba ulichokirekebisha, ndani ya miaka 5 Kemondo hii na Kagera hii itabadilika sana. Na kuomba radhi, nimetumia muda wako na nimevunja mwiko, na kuomba pia kama ni kunitumbua tumalize uchaguzi. Asante sana.
Ndugu zangu wa Kemondo,